What's up Tanzania, my name is Ricky Kisalala San. Tafadhali na kuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. So kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe hapo chini upande wako wa kulia ili uwe mtu wa kwanza pale tunapoweka habari zetu, wewe unaweza kuzipata moja kwa moja na kwa haraka zaidi. Muziki wa Bongo Flava unazidi kusonga mbele na unazidi kupasua anga kadri siku zinavyokwenda. Tunaona wasanii wetu wanazidi kupanda thamani kadri siku zinavyokwenda. Sasa siku ya jana Diamondplatnumz alikuwa anapiga show nchini Uganda. Show hiyo iliyopewa jina la Kampala City Festival ilifanyika siku ya jana nchini Uganda. Wasanii mbalimbali kutoka Uganda pamoja na nchi zingine waliweza kushiriki katika tamasha hilo. Tamasha hilo ambalo litachukua siku 4 ndani ya jiji la Uganda. Jana ndio ilikuwa siku ya kwanza na Diamond alikuwa ndio msanii official na mkubwa ambaye alikuwa amealikwa katika tamasha hilo. Bad news ni kwamba katika tamasha hilo Diamond hakuweza kupata shangwe kama vile ambavyo imezoeleka. Watu wengi wamekuwa wakicomment, haswa Waganda, kupitia mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram, wakionesha kutoridhika na show ambayo imepiga siku ya jana Diamondplatnumz. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba show ya Diamondplatnumz imeshindwa kufana kihivyo kwa sababu ya lugha. Unajua Waganda wengi hawafahamu lugha ya Kiswahili vile ipasavyo, wengi sana hawafahamu, wengi wanatumia lugha ya Kiingereza. So kitu ambacho kilifanya mpaka Diamondplatnumz asiweze kukonga nyoyo za watu ni watu kutoelewa nyimbo zake, kwa sababu nyimbo za Diamondplatnumz au actually nyimbo nyingi za Kiswahili kwa upande wa nchi ya Uganda huwa hazipigwi sana kwenye vituo vya radio. Hata ukiangalia kwa East Africa kwa ujumla, Uganda muziki wao umekuwa uko dormant sana, haukui sana ukilinganisha maybe na Tanzania au Kenya, kwa sababu wao Uganda tayari wana muziki wao ambao wao hawaruhusu kusikiliza sana muziki kutoka nchi nyingine, hivyo inasababisha hata wao pia kutopendwa au kutopigwa muziki yao kutopigwa sana kwa nchi zetu. So kikubwa ambacho kilisababisha mpaka show ya Diamond ishinde kufana vizuri ni kutokana na language barrier. Kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba maybe Waganda wengi kutopiga shangwe katika show hii ya Diamond inatokana na mgogoro wake kati yake yeye na mwanamama Zari. Tunajua kwamba Zari anatokea Uganda na ana fan base kubwa sana nchini Uganda, pale ni kwao actually. Sasa kuna watu wengine wakawa wameweka connection kwamba maybe watu wamemsusia Diamond kwa sababu ya kutokuwa na maelewano mazuri na mama watoto wake Zari. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea website yetu ya www.ricktz.com kwa ajili ya info zote za entertainment.